Mtazamaji wa Stein TV, hapa tupo maeneo ya kwa Kipara, kijiwe cha kwa Kipara Mwamba.
Kwa Kipara Mwamba Kahawa.
Tumekuja kuzungumzia masuala ya kimichezo. Kama unavyojua, jana ilikuwa ni siku ya kuachia draw ya mashindano ya AFCON 2025 na kundi letu limetoka la timu ya Tanzania limetoka kwamba sisi tutakuwa na Nigeria, Tunisia na Uganda ambao ni majirani zetu kabisa hawa. Sasa nimekuja kupata michango ya mashabiki wa timu ya taifa kuona wenyewe kundi letu wanalionaje. Je, wanaweza kutoboa kuingia hatua inayofuata? Tupo na mashabiki wa mpira hapa, tutaongea nao moja mbili tatu kama utakapokuwa unasikia. Karibu. Habari ya sasa hivi?
Salama mheshimiwa.
Unaitwa nani kwa jina?
Naitwa Yahaya almaarufu Anko Chu.
Ya alimaarufu Anko Chu.
Naam.
Wewe kundi letu unalizungumziaje la tuko kundi C limetoka jana la AFCON?
Kundi letu la AFCON nimeliona ni kundi C. Sawa. Limepangwa vizuri japo sina 100% kwa sababu ya wenzangu jinsi walivyo katika renki.
Ya, kwa namna gani hapo unazungumzia?
Kwa sababu nikiangalia mtu nionaye ni mtu kama Nigeria, nikiangalia na mtu kama Tunisia na mtu kama Uganda. Alafu nikiangalia na kwa uwezo wa wenzangu jinsi walivyo, ndio maana nakwambia sina 100%. Ijapokuwa mpira ni matokeo katili. Alafu mpira una matokeo matatu. Na mpira saa nyingine unaweza kusema una bahati. Huenda lolote linaweza likatokea, lakini kujiwekea asilimia zote siwezi.
Hapa tunatafuta njia ya kupenya kama kuona kama tutafuzu kuingia hatua ya 16 bora.
Sababu 16 bora inawezekana, ya inawezekana, lakini sio kwa asilimia kwamba unaweza ukaichukulia kwamba inawezekana kwa asilimia zote. Ijapo inawezekana kwa sababu na sasa hivi na mimi sio kusema ni mbaya kivile. Nimeshajipambanua, nimejitafuta, wachezaji wangu nao nawafahamu, nawaona, na hivi karibuni nilivyofanya katika michuano iliyoisha hii, kwa hiyo nimejipata kidogo, naweza nikapenya.
Unaiona wapi nafasi ya timu za Afrika Mashariki? Na hapa nazungumzia Uganda na Tanzania.
Uganda na Tanzania.
Kwenye hili kundi.
Kwenye hili kundi Uganda na Tanzania ukiangalia ndo timu ambazo tunajulikana kama underdog. Uganda na Tanzania. Tukiangalia Nigeria na Tunisia, hao ni watu ambao kidogo walishajipata. Ijapo kwa sasa hivi Nigeria na Tunisia sio kama wale tunaowafahamu. Ndio maana nakwambia lolote linaweza likawezekana. Inawezekana kwa sababu Nigeria huyo sio yule ambaye nilikuwa tumemzoea wakina Okwi na hapana. Nigeria alikuwa wa kawaida na michuano iliyoisha nilimuona, sio mtu ambaye anaweza akakuletea kifua na wewe ukaogopa kiasi hicho. Na Tanzania timu yangu unaiona kabisa kwa sasa hivi wanavyojituma, ambavyo wanaupiga. Ndio hivyo hivyo. Naweza nikafanya lolote na mimi.
Tupo na shabiki mwingine, tumsikize naye maoni yake anasemaje. Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Muta Simoni, kwa jina lingine naitwa Tambi.
Muta Tambi. Wewe unaiona wapi nafasi ya Tanzania kwenye kundi C? Tupo na vigogo Nigeria na Tunisia.
Ya, wanasema mpira ni dakika 90. Mpira dakika 90, kuna kufungwa, kuna kufunga, yote inawezekana, ila kwa sasa hivi kidogo mpira wa Tanzania angalau tuko vizuri, siwezi kusema tuko nafasi mbaya, nafasi tuliyopo na yenyewe ni nzuri. Kwa hiyo tunaweza tukafunga, angalau tukiangalia timu yetu kama ya Uganda, Uganda huwa tunamfunga lakini ni kwa shida shida, lakini kwa mpira tulionao sasa hivi tunaweza tukawa na asilimia angalau ya asilimia kama 90 ya kumfunga.
Kwa hiyo unaona kwamba Tanzania anaweza katoboa kuingia robo finali ya 16 bora na maanisha.
Inawezekana kwa mpira tulionao sasa hivi.
Anaweza akampita Tunisia.
Hata Tunisia tunaweza tukamfunga kwa mpira tulionao sasa hivi.
Yaani wewe kama tuchukulie wewe kama ndo kocha sasa. Wewe ungetumia mbinu gani pale kuhakikisha kwamba unaweza kuingia hatua ya 16 bora?
Kwa mfano kama mimi ningekuwa kocha. Sasa mpira watu wanacheza kwa hiyo inategemea wachezaji na jinsi walivyo.
Sawa, nashukuru kwa mchango wako. Eh bana, kama unavyoona bado tunaendelea kuongea na mashabiki, tupate shabiki mwingine tupate mawazo yake. Bana, unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Bwana Alex, kwa jina la utani naitwa Baba.
Alex.
Ndiyo bwana.
Wewe unaiona wapi nafasi ya Tanzania kwenye hili kundi?
Kwa kweli upande wa kwenye kundi letu mimi sina wasiwasi, kwa sababu toka kipindi cha nyuma, kuanzia hizi mechi za Taifa Stars ninavyoziona kwa mwenendo tunaoenda nao tofauti na kipindi cha nyuma.
Hivi karibuni karibuni mechi za Uganda sijaziona, lakini masuala ya mpira unavyojua brother, chochote kinaweza katokea.
Pale tuna Tunisia, tuna Nigeria, lakini tuna Uganda. Unaiona ni timu gani kubwa ambayo itafanya vizuri kwenye hili grupu letu?
Mimi kwenye grupu letu sasa navyoona nahofia sana sana Nigeria na Tunisia, lakini upande wa Uganda sio wazuri kivile kama miaka ya nyuma.
Lakini wamekuwa wakitusumbua kwa mechi za hivi karibuni Uganda, na ni wenzetu hao,
Ndio, kwa sasa hivi mpira wetu sio mbaya, mpira umepanda. Sasa sijajua hawa wachezaji tuliowatoa Singida sijui watacheza, maana wale kidogo unaweza kaongeza changamoto angalau kidogo.
kwamba wanaweza kusaidia chochote.
Wanaweza kasaidia.
Mbona kama kwa Singida hawana mchango mkubwa, kwa vipi itakuwaje kwa timu ya taifa?
Najua wale ni wachezaji wa kimataifa, sio wa bongo. Sasa kidogo wanaweza wakachangia au wakatupa mbinu hivi na hivi tukaendelea nao.
Nashukuru. Mtazamaji, kama unavyoona bado tunaendelea kuchambua moja baada ya mwingine. Tuongee na mtu mwingine hapa, naona amekaribia. Karibu.
Habari yako mwana?
Salama, kwema?
Ujambo?
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Wewe unajulikana kwa jina gani hapa?
Vipi? Mimi naitwa GK.
GK Mwamba kabisa.
KGK Kayura kwa Maka. Unamjua Temba lakini?
Namjua.
Sauti ya Temba hii hapa.
Ndio wewe hapa.
Sauti ya Temba hii hapa.
Sasa tuzungumze mpira.
Niambie, mpira.
Timu ya taifa bwana, AFCON imepangwa na Tunisia, Nigeria, lakini na Uganda.
Ndio. Sawa.
Wewe unaiona wapi timu ya taifa ya Tanzania kwenye mashindano?
Tunapiga.
Eh?
Tunashinda kwa kishindo kikubwa sana.
Kwa mbinu gani?
Tunatengeneza, tunapinduka, tunapinduka meza. Umenielewa mpaka hapo?
Eh.
Tunapinduka meza mapema.
Ni meza ya timu gani hapo unaitegemea kuipindua?
Kwa Uganda hii.
Eh?
Uganda tunapiga hiyo.
Kweli? Uganda hujawahi kumfunga kwa mechi za karibuni karibuni hivi.
Tunapiga kawaida. Wewe ukumbuki mwaka fulani, ukumbuki kucheza Dar es Salaam, ukumbuki hapo wao umeshasahau nini?
Nigeria unamuona wapi?
Nigeria wamo kwa wamo, tunashinda sisi.
Kweli?
Nakwambia ukweli.
Kabisa.
Nakwambia ukweli tunashinda sisi.
Hebu nipangie kwa mfano kwenye timu ya taifa pale. Wewe unamuona wapi? Unamuona nani kwamba huyu akiwemo kwenye kikosi cha 11 anaweza akatoboa?
Mechi ni ngumu, ni tabia hizi.
Labda kama Samatta pale, Msuva.
Samatta ameweka Samatta, Samatta ndio mwenye Samatta, Samatta sasa. Waizi. Waizi Samatta waizi. Ah, huyo ni shida huyo. Hatari na boro, shida na boro huyo. Huyo ni hatari huyo.
Au sio?
Samatta. Kwenye chenga utamwambia nini kwenye chenga huyo? Mboko.
Anaweza akatufanyia vizuri kwenye timu ya taifa.
Kawaida mzima huyo.
Kweli?
Yeye anakwambia ukweli mzima huyo.
Unawaona wapi wachezaji ambao wamepewa uraia wa Tanzania au ambao wanashiriki ligi kuu ya Tanzania kwenye timu ya Black Stars? Wao wakiwapa nafasi wanaweza kutoa mchango wote kwenye timu ya taifa?
Ni mkubwa sana tena.
Mchango gani kwa mfano?
Toa nani maji. Nunua jezi. Nunua socks, stocking, socks na six.
Na 6.
Yeah.
Au sio? Mimi nashukuru sana.
Ndio maana.
Unasema unaitwa nani?
GK Kayura kwa GK kwa hilo kwa maka.
GK. Huyu ndo GK mwamba huyu. Anajua boli huyu.
Kayura kwa maka kama huyu. Yeah.
Anajua unatokea wapi? Unatokea wapi?
Mimi maskani mjini mwanangu.
Mjini.
Dar es Salaam mwanangu moja, da moja.
Au sio?
Huko nimekuja kimbilia tu.
Da moja hiyo. Wewe nashukuru sana.
Asante. Haina noma, fresh tuko vizuri hapa.
Asante sana. Mtazamaji wa Stein TV, bado tunaongea na mashabiki moja baada ya mwingine, tupate kuongea na mwingine hapa tuone mchango wake ni nini. Bwana unaitwa nani?
Ali brother. Naitwa Kaiser.
Kaiza.
Eh.
Wewe unajua michezo nafikiri.
Eh?
Unajua michezo?
Mchezo. Inajua mchezo, hapana.
Hapana.
Sikufiche.
Lakini sasa we ni mtu wa Tanzania na bado upo kwenye timu ya taifa.
Eh.
Yaani tukisema Mtanzania ni kama yupo kwenye timu ya taifa pia, si ndio?
Ah.
Sasa wewe AFCON imetoka jana, wewe unaizungumzaje kwa kundi yote ambayo tumepangwa jana?
Kwa kweli brother, nisikudanganye kwenye mpira. Hapana.
Hapana. Hamna kitu chochote unaweza kuchangia, au sio?
Sikufiche. Hapana brother.
Basi nashukuru sana.
Hamna noma brother.
Poa poa.
Big up man.
Bwana, mambo vipi? Kama kaa shwari.
Yeah, fresh tu brother, kwema.
Tuzungumze michezo basi mara moja.
Sawa sawa.
Kaya kwanza.
Karibu.
Unaitwa nani?
Naitwa Kevin Kaiser.
Ah, Kevin Kaiza.
Ndio Kevin Kaiser.
Ah, okay. Kuna tatizo kidogo.
Sio sana kivile.
Ah, okay. Jana tumepata kupata matokeo ya makundi ambayo yalikuwa yanapangwa nani Morocco yametoka jana na tumeingizwa kwenye kundi C.
Ndio.
Tuko na timu ya taifa ya Nigeria, lakini tuna Uganda na Tunisia.
Ndio.
Wewe unaiona wapi nafasi ya Tanzania kwenye haya mashindano kwamba itawezeka fuzu kuingia hatua ya 16 bora?
Sawa.
Kwa upande wangu mimi tunaona ni sawa, lakini timu ambayo italeta changamoto kidogo ni Nigeria.
Nigeria. Kwa namna gani labda wewe?
Kwa sababu gani? Nigeria hii yenyewe ishafuzu kimataifa zaidi. So ukija kuangalia kwenye swala la wachezaji wao wapo fiti, kuanzia kwenye beki mpaka mbele ushambuliaji wapo fiti.
Kwa unaona kwamba wanaweza wakafanya vizuri.
Lakini sisi kwa upande wetu tukitia nguvu, tukitia nia,
Tunaweza tukatoboa.
tutatoboa.
Eti kwa mfano Uganda akija pale kwa Mkapa akara zake, Tunisia akija pale kwa Mkapa akara zake, tunaweza tukatoboa.
Uganda, kwa Uganda mimi simfikiri sana Uganda, simfikiri sana.
Eti kwa namna gani tutampiga?
Tutampiga, tutamtoboa kweli.
Kweli. Lakini kwa mechi za hivi karibuni waga anatufunga Uganda, anatuonea sana.
Uganda sio sana. Sababu gani? Uganda ya kipindi kile tofauti na Uganda ya sasa hivi. Ukija kuangalia na Tanzania ya kipindi kile na Tanzania ya sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu gani? Sasa hivi tuna vijana ambao wanapiga kazi kiukweli, wanapiga kazi, umri wao ni mdogo, halafu wanajua boli, sema ukweli kifupi.
Mimi nashukuru sana kwa mchango wako.
That's fresh blaza.
Poa poa. Mtazamaji wa Stein TV, bado tunawazidi kuongea na shabiki mmoja baada ya mwingine. Basi tukutane na wengine hapa watuambie ni nini nafasi ya mashabiki kwenye timu ya taifa iko wapi?
Nafasi ya mashabiki. Nafasi ya mashabiki ni muhimu kwa sababu mashabiki wanasema ni mchezaji wa 12. Ndio maana unaona ni moja katika adhabu wanazopewa timu endapo wakifanya makosa, kwamba wanafungiwa mashabiki wakijua umuhimu wao, kwamba shabiki anapokuwepo. Wewe mwenyewe unafahamu hata ukiwa ulingoni unapigana, kama una mashabiki unaweza ukashtuka umeshinda bila sababu. Kwa hiyo shabiki anapokuwepo na akawa na hamasa akakupa moyo, utafanya kitu tu. Huwezi kucheza mpira wakati uwanja wote uko kimya. Kwa hiyo mashabiki ni muhimu, ndio maana tunasema tuwe tunajitokeza kusupport timu ya taifa, tutafanya vizuri. Na Tanzania kwa sasa hivi kwa upande wa mashabiki tunajitoa kweli, unaona kabisa tunavyokuwa na vibe.
Wanapenda mpira sasa hivi.
Wanapenda mpira, tumejua maana ya mpira ni nini kwa sababu soka limekuwa ndio hivyo. Shabiki ni mtu muhimu sana. Kwa hiyo tujitokeze tuweze kufanya vizuri kwenye hii michuano. Tujiandae vizuri hata hiyo 2027. Tuoneshe mfano sasa hivi.
Mimi nashukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Stein TV, mimi sina la ziada kutoka hapa kwenye kijiwe cha Mzee Mwamba, mzee wa kahawa.
Kawa.
Mimi ulikuwa nami mwanamchezo wako Tatianus Magesa, lakini nyuma ya kamera yupo Chosen tu. Asante, tukutane muda mwingine.